Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache sasa anataka KEMSA kutoa ushahidi kwamba aliwaamuru kuagiza vifaa vya matibabu ya COVID-19 vya gharama ya mabilioni ya pesa. Mochache ametoa kauli hiyo baada ya afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo Jonah Manjari kuiambia kamati ya Seneti inayoshughulikia afya na ile ya COVID-19 kwamba alipata agizo la kuagiza vifaa hivyo kutoka kwa waziri wa afya Mutahi Kagwe na katibu wake Mochache. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Huku kashfa ya KEMSA ya uagizaji wa vifaa vya matibabu ikiendelea kuvutia hisia mbalimbali, Wizara ya Afya imetofautiana vikali na taasisi hiyo kuhusu anayefaa kuwajibikia ufisadi huo. Lakini stakabadhi za mawasiliano kati ya afisi za katibu wa Wizara ya Afya na afisa mkuu mtendaji wa KEMSA zinaendelea kuibuka, ila uhalali wake hatujaudhibitisha. Kulingana na barua iliyoandikwa tarehe 27 na katibu wa wizara Susan Mochache kwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Edward Njoroge, Mochache amekana kuwa alitoa amri kwa KEMSA kuagiza vifaa vya matibabu ya COVID-19 vya thamani ya shilingi bilioni 7.6 ilivyodaiwa na afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Jonah Manjari mbele ya kamati maalum ya Seneti. Hata hivyo, Mochache anadai KEMSA ilimpuuza mara tatu alipotuma nyaraka za kutaka kufahamishwa kuhusu maswala ya uagizaji vifaa vya matibabu ya COVID-19 alipogundua kwamba walikuwa wametumia shilingi bilioni 2.1, kiwango kilichozidisha pesa walizofaa kutumia katika uagizaji. Huku uchunguzi wa kashfa KEMSA ukiendelea, wakurugenzi wa kampuni zilizonufaika na zabuni za KEMSA na wasimamizi wa KRA wametakiwa kufika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayomulika maswala ya afya wiki hii. Seth Olale, NTV.